Leo Simba Queens anashuka dimbani pale katika uwanja wa Uhuru wakimkaribisha Young Africans, Young Princess kwenye ligi kuu ya wanawake. Vinara hawa wawili ambao wana mchuano mkali sana kwenye ligi ya wanawake. Mchezo wa kwanza ulimalizika kwa suluhu ya 1-1. Bila shaka ulikuwa ni uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini leo hii wanashuka pale katika dimba la Uhuru tena kupepetana kuiwakilisha vyema ligi kuu ya wanawake. Mzee wa Saluti ana lipi la kutuambia mara baada tu ya kushuhudia michezo kadhaa ya kimataifa kwa upande wa Simba alivyomfunga goli 7 timu kutokea kule Guinea Horoya AC. Lakini tunazungumza pia kwa upande wa Clatous Chota Chama, performance yake ameingia tena kwenye kikosi bora cha wiki na hatimaye kupigiwa kura na wanachama na mashabiki wa Simba Sport. Vipi wao wanajisikiaje kwa mara nyingine tena Chama anaingia huko? Karibu mzee wa Salute.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu mwingi wa baraka na neema.
Leo ya ngapi?
Yes, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Zile 7 leo ngapi?
Ah, tayari. Ah, nikazani unamaanisha zile saba kipindi nimeoa. Ah, zile saba zimeisha.
Acha zile 7 za honeymoon zimeisha.
Game ichezwa Jumamosi, magoli maana yake amekuwa mengi mpaka unaanza Jumamosi, Jumapili. Kwa hiyo Jumapili ndio tunahesabu ya kwanza yani. Jumapili, Jumatatu, leo Jumanne. Leo Jumatano. Kwa hiyo nne. Na goli la nne alifunga Baleke. Yes. Kwa hiyo ya tano ni goli la nne alifunga Chama. Chama, yes. Kwa hiyo tena ni goli bora lile ambalo kama anapiga anaua. Lile yani anakudhalilisha kwanza alafu anapasia. Yes. Kwa hiyo leo ni ya nne.
Imebaki matatu, bado mengi.
Siku ile game ilivyokuwa inachezwa kwanza ilivyokuwa la kwanza, la pili, la tatu, nikajiuliza ni Simba yangu hii. Hem, turudi, toke tuende half time turudi. Tukarudi half time yakawa yanaongezeka.
Wakabadilisha na kipa.
La tano, la sita, la saba. Nikasema yes, hapa nimeridhika. Na kuna mwenzangu waga nakaa naye anaitwa Arafati Abdallah, Arafati Juma, akanambia kuna goli fulani alikosa, nakumbuka Sako alikosa goli. Akanambia, sasa kwa nini asingepiga pale? Nikamwambia ndugu yangu nataka 8. Anamwambia hata 10. Kwa hiyo sisi hatuna huruma katika swala la kimataifa. Lakini in short nilifurahi sana na nilienjoy sana mpira. Na washabiki tofauti tofauti, wale washabiki reality, wale washabiki maandazi na kila kitu, wote walikuwa na timu wakati ile tumeshinda. Kwa hiyo katika hizi timu zina mambo mawili. Wakati timu inapitia ile tunasema transition period, unakuta kuna wale ambao wasiokuwa na moyo wa uvumilivu wanakuwa wanamshambulia kocha, wanashambulia uongozi, wanashambulia wachezaji. Uvumilivu unakuwa mdogo. Lakini kwa wale ambao utakuta kabisa reality, mtu kama mimi naweza kuhimili pressure, najua mpira ukoje, mimi mpira nimecheza na kuacha kucheza nafuatilia Tanzania, Afrika Mashariki hadi Ulaya, najua mpira jinsi ulivyo. Kwa hiyo hilo kwangu lilikuwa sio shaka. Na baadhi ya watu kabisa utamuona kabisa yule namfahamu pressure yake anaweza kuhimili wakati wa nani, yani hana ile provoking. Kwa hiyo naweza kusema mpira ule siku ile tulicheza vizuri na tuliupiga mwingi.
Leo tena mnaenda kushuhudia burudani ya wadada wenu sasa Simba Queens wakishuka dimbani. Tuambie unakuwa mchezo wa namna gani mkihitaji tena kuweka heshima kwenye ligi kuu ya wanawake?
Binafsi
Dabi tena hii.
yes, ile ni dabi na ile ni Simba na Yanga. Unajua sisi hata mitaani ikishakutana Simba na Yanga huwa tuna mechi zetu zile za mitaani. Oya, washabiki wa Simba huku, wa Yanga huku. Tukipige tunacheza. Aya, hata tukikutana maskani ile mtu mnacheza draft, oya washabiki wa Simba huku, wa Yanga huku, tukipige. Yaani kwa hiyo Simba na Yanga tayari zina empire yake. Kwa hiyo hamna mechi ambayo tunasema ni ndogo. Kwa nini leo nipo na begi hivi na leo ni siku ya kazi? Vifaa vyangu vya kazi vipo humu. Naingia kupiga kazi, ikifika saa 9 naenda kuangalia mpira. Kwa nini? Siku za nikishaona tu Simba inacheza, haijalishi ni Simba Queen, au Simba Sports, kama ni siku ya kazi huwa na maintain kazi zangu mapema ili niwahi kuangalia mechi. Kwa nini? Mechi iliyopita walitoka 1-1. Moja kati ya mpira ulikuwa unavutia sana na moja kati ya mpira ambao waligawana vipindi. Kipindi cha kwanza actually timu moja ilimiliki sana, kipindi cha pili timu nyingine ikamiliki. Kwa hiyo ni mechi ambayo iliyogawana vipindi, lakini kuachana na hivyo kugawana vipindi, ni mechi ambayo ilikuwa ina ufundi mno. Katika Yanga Princess kuna fundi mmoja alikuwa anaitwa Precious, kacheza vizuri mno na mpaka mwisho wa mpira, mwisho wa mchezo nilikutana na watu waandishi wa habari kama nyinyi, kwa sababu sisi tunajua katika mpira you have to appreciate of what people they are doing. Unapaswa uonyeshe credit yule aliocheza vizuri. Wakanambia, "Ah, mzee wa Salute, wewe ni mshabiki wa Simba, kwa nini unamsifia yule mchezaji?" Nikamwambia haileti maana mchezaji anapoonyesha kiwango kizuri, kwa kuwa wewe una mapenzi na timu fulani usimpe credit yake. Hapana, mimi sipo hivyo. Ndio maana nikasema katika mechi ile aliyonifurahisha walikuwa ni wachezaji wawili, kuna Precious alafu kuna Vivian Aquino Karazon. Why? Precious ni mtu ambaye alikuwa akishika mpira anaweka mali chini, tunaenda mbele. Kwa hiyo alikuwa na utulivu sana dhidi ya timu yake. Aquino alitokea sabu kwa kuangalia mchezo upo vipi. Alipoingia, moja kati ya goli bora sana na ndo magoli yangu yale sana ndo waga ninayofunga yale. Mbali, nafungaga magoli matatu. Magoli ya mbali, acrobatic, alafu na yale ya kumdhalilisha mtu kama Chama, kama anapiga alafu na minya mtu kalala. Kwa hiyo nilifurahi sana goli lile, yani nilifurahi mno mno mno, nilifurahi sana nani goli lile. Sasa kwa hiyo nikaona sasa hii mechi itakuwaje sasa? Ngoja tuangalie mechi hii hapa, kwa sababu ile mechi ilikuwa ni 1-1. Aha, tuangalie ufundi wa mechi hii ya leo. Kwa sababu gani? Tunavyojua Simba Queen anaongoza na pointi 23. Anafuata Fountain Gate Princess ana pointi pia naye 23. Wanazidiana magoli. Anafuatia JKT ana pointi 22, pia anafuatia Yanga Princess ambayo ana pointi 20. Kwa hiyo hapa gap bado linakuwa ni ndogo. Yani kwa hiyo mechi ya leo ni kwamba sisi tunaitaka ili kuhakikisha juu zaidi.
Mnakaa juu zaidi.
Kwa hiyo kuachana na mtu magoli bado. Kwa hiyo ndio maana nakwambieni vipi sasa hivi mwamko wakina mama sasa hivi hatari, wakina mama sasa hivi wana jambo lao, yani kwamba sasa hivi watu wameamka mno, msukumo wa watu unakuwa ni mkubwa. Kipindi cha nyuma unakuta Yanga Princess na Simba Queens zinacheza wala hamna mtu, yani msisimko ule mtu anakuwa hana nini hivyo, lakini sasa hivi unakuta game inaongelewa mechi kabla inakuwaje? Kwa hiyo ndio maana nakwambia mechi ya leo nadhani mechi itakuwa nzuri sana, hasa nasikia dada yangu yupo mle Feti Dancer. Japo mechi iliyopita hakucheza.
Mwanamisi amerudi.
Yes, na Mwanahamisi amerudi. Kwa hiyo ni mechi ambayo naona itakuwa ina ushindani mzuri sana, ndio maana nitapanga ratiba zangu zote, vifaa vyangu viko kwenye begi humu, napiga piga kazi, ikifika tu saa 9:30 naenda kuangalia mbungi pale tuone jinsi ambavyo timu hizi walimu wana mafunzo gani, wamewapa mafunzo gani wachezaji ili tupate burudani. Yes.
Hatimaye Chama tena amerejea kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa wiki. Mbona kama balaa lingine ile uko mtandaoni?
Bwana mtandaoni bwana, juzi wakati tuna Simba Sports Club tunashinda, kuna clip yangu ikawa inasambaa sana kwamba bwana itamfananisha Chama na mchezaji yoyote, mimi nitampiga makofi. Watu wakawa wananitumia bwana, umeona umeona, kumbe ulikuwa unasema kweli. Chama, kipindi unasoma magazeti kuna habari moja, Chama aweka rekodi mpya. Wengi wanakuwa hawajui ni rekodi gani. Chama kwa sasa klabu bingwa ndiyo mfungaji bora wa muda wote katika ile top 10. Anayeongoza ni Mbwana Samatta ambaye ana goli 21.
Anafuatia ni Clatous Chama ana goli 19. Kwa hiyo ina maana Chama amebakiza goli 2 afikie sasa ile top 10, ile afikie klasi ya all time ya hii club bingwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kaonyesha kiwango kikubwa sana. Kwa nini? Yupo katika kikosi bora cha CAF kwa mzunguko ule wa tano. Kuachana na hivyo, kaingia kwenye kinyang'anyiro katika hii wiki, goli bora la CAF la wiki. Kuachana na hivyo, mchezaji bora kaingia pia katika swala la mchezaji bora. Kwa hiyo Chama ni mchezaji ambaye yani wanasema kama ufikiri utafikiri, yasiyofikirika yakafikirika. Ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri sana. Hili tutaendelea kurudia, turudia, kurudia na kurudia.
Anasema ni roho ya Simba hiyo.
Binafsi naweza nikakubali.
Kama mlimweka rohoni juu juu, sasa hivi mmemsindilia.
Yaani sio kumsindilia sasa hivi tumemsigina kabisa yani ile. Lakini ndio mchezaji anatakiwa awe hivyo. Mchezaji wewe unapewa mshahara, inapaswa utumie mshahara wako vizuri. Umesajiliwa kwa thamani fulani, inapaswa utumie ile thamani yako vizuri, na sio akina Mamadou Doumbia amesajiliwa, kasajiliwa, lakini ola mpaka sasa. Kwa hiyo naweza nikasema Chama bado ni mchezaji mzuri mzuri mzuri, na mimi hili nitaendelea kuongea na kusisitiza na kusisitiza. Hata aje nani nitawaambia bwana, jamani, hata imfananisha Chama na mchezaji yoyote, mimi msimamo wangu ni ule ule kwa hapa Bongo. Atamfananisha Chama na mchezaji yoyote nitampiga makofi. Kwa nini? Kama mnavyoona Chama amekuwa anaamua mechi kibao kabisa. Nikukumbushe mechi ya 2018 ya AS Vita pale Benjamin Mkapa mbele ya kikosi bora cha AS Vita, lakini Chama dakika za mwisho anatuinua 2-1. Nikukumbushe mechi ya Platinum katika game ya 4-1 ya do or die ile ya kufuzu, Chama dakika za mwisho kama anapiga anaminya, anakwatuliwa, anatuinua. Kuachana na hivyo, nikukumbushe tena mechi ya Nkana kama ana nani anatuinua. Kwa hiyo ni mechi nyingi za kuamua matokeo. Mechi ya Vipers kama anapiga anaminya. Kwa hiyo nikisema Chama nitakuwa na jarada kubwa sana la kumjadili na muda unaweza usitoshe. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba ibaki tu hivyo, Chama wa hapa Tanzania hana mpinzani.
Kwenye kinyang'anyiro hichi ambacho Clatous Chota Chama ameingia tena kwa awamu ya pili, unamuona akienda kuchukua heshima hiyo kama ilivyokuwa hapo awali?
Yes, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi ambao unaonekana. Mpira ni mchezo wa wazi ambao unaonekana, na mpira si jina tu kwamba fulani alikuwepo alafu katika game anapocheza akideliver unaona kabisa hapana. Mpira ni mchezo wa wazi unaonekana. Kwa nini? Nikukumbushe tu mechi ya Vipers na Simba Sports Club hapa kwa Mkapa, Chama alikuwa ni wengi sana walikuwa wanasema kwa nini Chama anachezeshwa pembeni? Ile ni Robertinho, mfumo wake ni 4-2-3-1, asilimia kubwa ndio una favor. Chama anatokea pembeni, na kutokea pembeni haimaanishi ndio anakuwa winga typical yule wa kukimbia, hapana, anakuwa ni mtu anatoka katika sehemu yake anakuja, yani anatembea uwanja mzima. Kwa hiyo kumkaba mchezaji wa namna hiyo, kuna wachezaji wawili kuwakaba ni ngumu sana. Kumkaba mchezaji mwenye anaipigia mguu wa kushoto alafu ana mbio, hilo ni ngumu. Alafu kumkaba mchezaji ambaye sio kukaa sehemu moja, ana move, yani anatoka hapa anaenda pale, anatoka hapa anaenda pale, anatoka hapa anaenda pale. Kwa hiyo ndio maana unakuta Chama asilimia kubwa anakuwa free rolling, anakuwa anacheza vizuri. Kwa hiyo sasa, kwa sasa hivi nategemea kabisa, wala sina shaka kabisa, Chama kwa raundi hii tena anakuwa tena anapiga hatua kwa kumshinda yule mchezaji wa Kahraba. Yes, kwa sababu Kahraba na Chama ndio wachezaji hii wiki wamekuwa gumzo, lakini kura ndio zitaamua, na naamini kabisa Chama anaenda kuchukua tena mara nyingine. Kwa hiyo ninaweza nikasema Chama is most fantastic player, Subab.
Turudi kwenye mchezo wa leo, Simba Queen dhidi ya Yanga Princess. Unatarajia kuona Simba ikiibuka na mabao mangapi?
Yes, asilimia kubwa ya timu hizi za wanawake kutabiri sana kulingana na ufundi inakuwa ni ngumu, ila jinsi mtu anakuwa amevojiandaa. Kwa sasa hivi Simba Queens binafsi naona sana leo ni timu ambayo itatoka na ushindi wa goli 2. Kwa nini? Feti Dancer akarudi, mchezaji ambaye binafsi mimi nampenda na ile tunasema ni mtu wa kusafa uwanjani. Kwao mchezaji nyota ni mmoja yule Precious. Yes, lakini kwa Simba Jafari yupo, Feti Dancer yupo, Vivian Aquin yupo. Kwa hiyo kuna wachezaji tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi kwa game ya leo naamini kabisa Simba Queens itashinda goli 2 bila shaka yoyote. Kwa nini? Mchezo uliopita tuliuangalia tukausoma. Kama umezoea mipira ya ukiuzoea ya wanaume na ukienda kuangalia mpira wa wanawake, ile kasi ile utakuwa unasema mbona yule apige hivi kasi? Kwanza wanavokutanaga ile, yani waga wanakutana ile bambi, unaweza kusema rafu, yani rafu zinakuwa nyingi kutokana na mentality ya wao jinsi walivyo. Unakuta hata akingi, ndio maana hata refa asilimia kubwa ya game hizo akitoa ile kadi nyekundu unakuta ni kadi nyekundu kweli yani. Kwa hiyo binafsi nitaona mchezo utakuwa ni mzuri, ila Simba Queen naona anaenda kushinda goli 2 bila shaka ya aina yoyote.
Neno lako kwa wanasimba, wanamsimbazi ambao majira saa 10 watakuwa uwanja wa Uhuru kushuhudia mbungi hii ambayo ni dabi kwa upande wa wanawake, ikiwa wanaisubiri dabi kwa upande wa wanaume ambao ni Aprili 16.
Slogan yetu ni ile ile, Simba nguvu moja. Kwa hiyo katika Simba nguvu moja tunapata neno fulani kwamba kila mmoja anapaswa aitetee klabu yake kwa hali na mali ili tufikie lengo. Kama una nafasi, yani kuna ile kwamba wanasema dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma yako inapopiga. Wewe kama ni mshabiki, basi behave kwenye ushabiki wako huo huo. Wewe kama ni kiongozi, basi behave kwenye uongozi wako huo huo. Wewe kama sijui ni mchezaji, behave ili na tusiingiliane kwenye madaraka. Wewe ni mshabiki, unataka uingilie swala la kocha, mbona hajacheza fulani, wakati kocha ndio anao kila siku mazoezini, anajua kila kitu, anacheza vipi. Kwa hiyo naweza nikisema ile Simba nguvu moja, kila mtu ajitahidi aipambanie timu yake. Kwa mfano mimi ni Simba Sports Club, kwa uwezo wangu, kwa ari, uhamasishaji, hamasa, ushawishi wangu, nitaipambania timu yangu ya Simba Sports Club na Simba Queen ili tujiwekee malengo yale ambayo tulio.